Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa nyingine za KTN leo, nikimshikia mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe. Wenyeji wa kijiji kimoja katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, usiku huu wanaomboleza kifo cha mama mmoja ambaye ni jirani yao aliyeuawa na mtoto wake wa kiume. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 40 aliyedaiwa kuwa na akili punguani aligeukiwa na umati wa majirani ambao pia walimtoa uhai wake. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Za mshangao za wakazi wa Githunguri kaunti ya Kiambu baada ya mmoja wao kuamkia kuchukua panga na kumkatakata mamake mzazi hadi kumuua. Ingawa majirani walijaribu kumwokoa mkongwe huyo, John Gatatha aliye na umri wa miaka 40 anadaiwa kuwafukuza na hata kutishia kuwaua.
Niliona ni panga iko juu na iko na damu, nikaamua tu kupiga nduru, nikapiga mayowe, nikapiga mayowe, majirani wakakuja. Venye walikuja wakatusaidia kushika hiyo mtu. Venye aliona tumekuja tukiwa wengi, alitukimbiza mpaka kwetu. Akakuja huko jikoni akamwaga vitu akitutafuta tukiwa watatu atuue.
Na ni kama alikuwa na plani, sababu aligojea huyo sister yake aende, wakabaki wawili na mama yake. Ndio sasa mabishano ikaingia, akamkibisa, akamfikia na kumkata kichwa.
Licha ya kusemekana kuwa jamaa huyo alikuwa na akili punguani, wakazi waliokuwa na hasira walimvamia na kumuua. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, John aligombana na mamake kabla ya kumtolea panga.
Hakuwa na kichwa mbaya, alikuwa timamu, sababu hata hospitali ilishapelekwa, akapimwa damu, akapimwa kila kitu, akaonekana ni asas ilikuwa inamsumbua.
If somebody says I would kill you, if somebody says I would hurt you, don't take it lightly, even if it's a family member.
Kufuatia kisa hicho, viongozi wa sehemu hiyo wamewasihi wakazi kuwa waangalifu na kuripoti visa vya udhalimu kutoka kwa wenzao ili kuzuia maafa kama haya. Agnes Penda, KTN Leo.